Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Ni swali zuri. Katika kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho hasa sisi viongozi wa dini tunatakiwa sana kuwa makini pia na matamko yetu, kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu katika nchi ambao kwa mujibu wa katiba, sheria ambazo tumejiwekea kwamba kila baada ya miaka 5 kunakuwa na uchaguzi mkubwa. Kwa tunao uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo yapo matamko mbalimbali ambayo baadhi ya viongozi wa dini wanayatoa akiwemo Gwajima, na kwa bahati nzuri hata mimi nimemsikiliza jana, ambaye mazungumzo yake ya jana yalikuwa ya ahadi kwamba aliahidi kama makanisa yake hayatafunguliwa kwa muda wa siku 10 atakuja kuzungumza, kwamba atazungumza jambo ambalo litawastua watu. Kwa hiyo nijaribu kusikiliza vizuri, labda tuangalie pointi ambazo amekusudia, lakini naona sehemu kubwa amemuunga mkono Alfred Polepole. Kwa hiyo ni matamko ukiyasikiliza kwa umakini utakuta kwamba anatengeneza hali fulani ambayo ya kama kushawishi, kwa sababu kama vile alivyopitia swala kwamba jeshi anatakiwa ajitegemee, kuyazungumza matukio yale kwa wakati kama tuliokuwa nao si sahihi, kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini na tunaamini ukisoma maandiko kwamba hata ukisoma katika Bible, ukisoma kitabu cha Ayubu sura 22 21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mambo yako mema yako utakapo kufuatia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba viongozi wa dini sana tunatakiwa tuihubiri amani, kwa sababu tupo katika wakati ambao ni kisheria, ni kwa mujibu wa katiba tunatakiwa tuingie katika uchaguzi. Kwa hiyo kama zipo tofauti, basi tuangalie zile changamoto zilizopo tunazitatua vipi kama viongozi wa dini, kwa kueleza matukio ama kueleza maneno mazuri ya kuishawishi serikali, sio kuiamrisha. Sasa baadhi ya viongozi tunakosea tunapokuwa tunatoa matamko kwamba, kwa mfano, unaposema Lissu aachiwe bila sharti, hali ya kuwa mtu yuko mahakamani, ni kwamba tunavunja sheria, kwa sababu zipo kauli nzuri. Mimi na kumbukumbu yangu, kipindi cha Rais Magufuli, Gwajima alikuwa ni mbunge ambaye amemaliza majuzi hapa, ambao sasa hivi tunaingia katika uchaguzi mwingine, ni kipindi ambacho watu wataingia kwenye kampeni muda si mrefu. Lakini nakumbuka Rais Magufuli aliwahi kufanya kikao na viongozi wa dini wa madhehebu yote. Aliwaita na watu walipeleka kero zao, Waislamu walipeleka, Wakristo walipeleka, na watu wa jamii tofauti walipeleka kero zao. Kumbukumbu yangu inanionyesha kwamba Gwajima naye alipata nafasi ya kuzungumza akiwa ni mbunge na pia akiwa ni kiongozi wa kidini, akiwa ni askofu. Miongoni mwa aliyoyaleta, kuna baadhi ya viongozi waliotangulia ambao wa kidini ambao walizungumza swala la makanisa kuzukazuka. Unaona kwamba kuna makanisa yanazukazuka tu ovyo ovyo ambao sasa, lakini Gwajima alivyokuja ameyacrash yale mbele ya rais, akasema mbona mabaya yameongezeka? Kwa hiyo kuwa na makanisa mengi ndio Mungu anatajwa. Ile hoja ikawa imepelekwa pale, lakini hakuishia hapo, akaja akasema, Mheshimiwa Rais, tunaye ndugu yetu ambaye mtu wa dini mwenzetu ambaye alikuwa anaitwa Askofu Mpemba, nadhani si ni Mwanza au ni wapi, ambaye yule aliwahi kusababisha vurugu mpaka kafa mtu mmoja kwa ajili ya mambo yale yanayohusiana na swala la kuchinja. Kwa hiyo kuna mtu alikufa kule Muislamu. Kwa hiyo yeye akakimbia nchi, akawa ameenda kama sijakosea ni Marekani. Kwa hiyo akamuomba rais, akamwambia ikikupendeza Mheshimiwa Rais, kama itakupendeza tulikuwa tunaomba, kwa sababu sasa hivi vurugu hakuna, nchi iko shwari, tunaomba askofu mwenzetu afanyeje? Arudishwe naye arudi Tanzania. Lakini angalia lugha aliyoitumia ni lugha nzuri, kwamba ikikupendeza. Sasa lugha kama hizi ndio lugha za kuongea na wafalme. Lakini unapokuwa umetoa matamko ya kuamrisha, ndio maana hata ukisikiliza kuna baadhi ya klipu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, Brother Chalamila pale aliwahi kuzungumza kwamba serikali inapokea ushauri, haipokei maamrisho. Kwa hiyo angalia, kuna baadhi ya kauli unaposema naishauri serikali alafu unaipa siku 10, huo sio ushauri, kwamba unaitisha. Sasa kiasi ambacho serikali sio kitu cha kutisha. Na hata ukisoma maandiko, mfano ukisoma Warumi 13:1 inasema kila mtu na aitii mamlaka, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hiyo iliyopo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo hata viongozi wa dini wanatakiwa kuitii mamlaka. Na ukija katika Qur'ani, sisi Waislamu pia kuna sehemu inaeleza kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, atiu Allah wa atiu rasuli wa ulil amri minkum, kwamba kwanza mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale walio na mamlaka juu yenu katika nyinyi. Kwa hiyo ukiangalia hizi aya zinashabihiana. Kwa hiyo kwa maelezo ya Gwajima nilivyomsikiliza, Bado hajatumia nafasi ya kidini, ametumia mihemko ya kisiasa ama kwa utashi wake binafsi, kwa sababu unapokuwa unashawishi kwamba jeshi lijitegemee, hali ya kuwa hao viongozi wanachagua la rais ni mamlaka, ni kwamba unaposema kwamba wajitegemee, ili ukitaka kama akiharibu, akiamua kuondolewa katika nafasi ile, na maana ipelekwe hoja bungeni. Hii swali, hii hoja hii angeipeleka bungeni akiwa mbunge kipindi kile, lakini kuileta katika kipindi cha uchaguzi kama mfano anajaribu kutengeneza uasi kwenye jeshi, kwamba jeshi sasa liasi serikali, kitu ambacho hakiwezekani. Sababu tunaposoma historia kuna kitu kinaitwa Tanganyika Rifle. Tunaambiwa historia inaonyesha kwamba Nyerere aliwahi kuasiwa na jeshi akakimbilia Kigamboni. Kuna nyumba moja imebomolewa pale Kigamboni pale, ilikuwa karibu na ufukwe pale, kwamba Nyerere takriban siku mbili alikuwa hajulikani yuko wapi, kipindi cha kina Kambona. Kwa hiyo tunaona kwamba kauli anazozungumza zinatukumbusha matukio ya nyuma, kwamba anajaribu kama kulishawishi jeshi liasi serikali kwamba liwe na maamuzi yake tofauti, hali ya kuwa sheria zetu haziruhusu wanajeshi kujiunga na siasa. Kwa hiyo ukiangalia yale matamko si mazuri sana, hayana afya ya kiamani. Kwa mimi ninachokuwa nakiomba kuhusu Tundu Lissu ni swala ambalo liko mahakamani, na mimi ninaamini, pamoja si mwanasheria, lakini ninaamini kwamba hata kama Tundu Lissu leo yale mashtaka akikubali kosa, hawezi kuhukumiwa kwenda jela, kwa sababu zipo taratibu za kisheria kwamba inabidi kwanza aangaliwe amekubali kosa, ana akili sawa sawa. Wakichunguza kwamba ana akili sawa sawa, ndio anaweza akahukumiwa, lakini si kwamba hata kama atakubali kosa ndio ataenda jela moja kwa moja. Kwa hiyo inabidi tuwe na subira na kusubiria mahakama iangalie, kwa sababu tunaamini haki itatendeka tu. Mimi binafsi hata mimi napenda Tundu Lissu awe nje, lakini kama kuna taratibu za kisheria zinatakiwa kufuatwa, zifuatwe kama wanavyofuatwa wengine. Si kwamba tu kwa Tundu Lissu ndio atolewe bila masharti. Mbona watu wengi tu wamekaa jela? Si tunao mashehe zetu walikaa takriban miaka 9 jela, na walikuwa wanazungushwa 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 wanazungushwa, lakini mwisho wametokea watu ambao wameamua kufuatilia kesi ukaonekana hawana makosa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata Tundu Lissu naye akionekana kwamba hana kosa ataachiwa, ni Mtanzania mwenzetu.
SHEIKH Mbogo, kwa namna ambavyo Gwajima amejaribu kuongea tokea mwanzo ni mambo ya utekaji.
Na
Kuna baadhi ya watu kukosa haki zao za msingi, yani unaweza ukalalamika lakini watu wasifuatilie malalamiko yako. Unadhani ya kwamba kuna namna fulani ambayo Gwajima ana hoja lakini anashindwa kuiwasilisha inavyotakiwa?
Gwajima anaweza akawa na hoja, lakini sasa inategemea na mazingira, condition ambayo ameitumia si katika mahala pake, kwa sababu yeye alikuwa ni mbunge, alikuwa pia yuko neki na ana uwezo hata kukutana na rais uso kwa uso akamshauri jambo, ilikuwa nafasi hiyo anayo. Na swala la utekaji imekuwa kama slogan tu ya kutumia kipindi hiki kwamba atawashawishi wananchi vipi kwamba waniunge mkono, maana uingize jambo ambalo labda itawafanya wawe na machungu, sababu kuna watu kweli wamepoteza watu. Lakini tukijiuliza maswali, utekaji umeanza kipindi cha Mama Samia? Kipindi huyu Gwajima mwenyewe akiwa mbunge kipindi cha Rais Magufuli, kuna watu wametekwa wengi, tumeona mpaka polisi wameuawa. Okay, Mkuranga pale, matukio mengi tu ambayo yamefanyika. Kuna watu walikuwa wanaokotwa maiti kwenye viroba kiwa baharini. Kwa matukio haya sio kwamba yameanza leo, yameanza tangu miaka ya nyuma. Mimi nakumbuka hapo viongozi wa serikali ambao walikufa kwa risasi. Naweza nikataja baadhi yao. Mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa Amiani Mayagira, alikuwa ni waziri, alipigwa risasi, alikufa kwa risasi. Kuna mtu mmoja alikuwa waziri, alikuwa anaitwa Mahinda, alipigwa risasi nyumbani kwake. Kuna mtu mwingine alikuwa ni waziri, alikuwa ni kiongozi wa usalama wa taifa, alikuwa anaitwa Imran Kombe, alipigwa risasi kwa kudhaniwa kuwa ni jambazi. Kwa hiyo kuna matukio mengi mbona yametokea, utekaji, watu wametekwa. Lakini kwa nini hili jambo limekuja kufufuliwa kipindi cha Mama Samia? Ni kwamba pia watu wanatafuta njia ya mkato, kwamba ili kuwachonganisha wananchi na serikali yao, kwamba wape matukio ambayo yatawaudhi. Kwa sababu hivyo kuja slogan ya Tundu Lissu ya kwamba mabadiliko ya katiba waliona kama haina mashiko. Sasa hao waliokuja kulidakia hili jambo juu yake wakaona watengeneze tukio ambalo itawashawishi wananchi, kila mmoja akifikiria kwamba utekaji, hakuna anayekubali. Na mimi naamini kwamba serikali haina ujinga huu wa kutengeneza watu wawateke watu. So kwa matukio kweli yapo, yanathibitishwa, hata serikali inathibitisha. Na hata majuzi aliwahi kuhojiwa kiongozi wa jeshi la polisi Kamanda Muliro alisema ni kweli matukio yapo na sheria zinafuatwa na wapo baadhi ya watu ambao wamekamatwa. Sasa haiwezekani masuala ambayo yeye aliko mahakamani kwamba lizungumzo imekuwa hivi. Kwa mtu akishakamatwa inaachiwa mahakama ndio ithibitishe kwamba mtu huyu kaonewa ama mtu huyu ni kweli ana makosa. Kwa hiyo lazima muda uachwe. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona ni kwamba Matukio ya kutekwa wote hakuna anayekubaliana nayo, lakini si kwamba matukio yameanza leo kwamba inaonekana labda serikali ya sasa ya Mama Samia ndio inawateka watu, kwamba watu walikuwa wanatekwa hata kabla ya hapo. Lakini pia hata ukitazama maelezo yaliyozungumza Kamanda Muliro kwamba wote, baadhi ya watu waliokamatwa ambao wa matukio waliohusishwa na utekaji sio yanayohusiana na siasa, wengine ilikuwa mapenzi, hivyo mapenzi ni matukio tofauti. Sasa kama tukiingiza yote kwenye siasa tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba kama viongozi wa dini, kwanza tuwaamrishe wananchi wetu tuingie katika uchaguzi ufanyike kwa salama na amani, ndio ambayo sisi kama Waislamu na wasiokuwa Waislamu kila mmoja amani anaitaka. Hakuna mtu ambaye anakubali mtu atekwe, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba kuna uharibifu unatokea, kuna matukio ya ujambazi. Sasa haiwezekani hata ujambazi leo tuseme ni utekaji kwa maana ya siasa, si kweli. Kwa lazima tuwaachie watu ambao wanahusika na masuala ya sheria, na naamini hata Tundu Lissu ni mwanasheria, ile aliyokuwa analifanya alikuwa anajua mwenyewe ni kosa au sio kosa. Kwa mimi naamini kwamba haki itatendeka tu, kwa hiyo tuwe na subira. Kwa hiyo hoja ya kwamba aachiwe haraka hii itakuwa haina afya nzuri katika aidha kuomba kitu. Huwezi ukaomba kitu lakini unaweka na command ndani yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi kufanikiwa. Sasa labda kwa hoja ya makanisa, hata mimi binafsi najua kwamba ile nyumba ya ibada, lakini si mara ya kwanza nyumba za ibada, labda kwa makanisa ndio mara ya kwanza. Lakini tunaamini kwamba hata misikiti ishai kufungiwa. Mfano msikiti wa Mwembe Chai ishai kutokea pale machafuko, msikiti ukafungwa. Hata mtu alikuwa akienda Mwembe Chai aidha ashukie Magomeni au akashukie Manzese, ilikuwa pale huwezi kushuka eneo lile kwa sababu tayari ilikuwa kuna taharuki. Kwa hiyo ni masuala ambayo yapo, lakini kinachotakiwa kwa Gwajima yeye ni kufuata utaratibu. Mimi naamini kwamba kama yamefungiwa kutakuwa kuna sharti ambayo haijafuatwa, kwamba yeye afuate utaratibu, asitoe masharti, kwa sababu sheria zinahusu watu. Sheria ni msumeno, haitakupendelea wewe tu kama ni shehe.
Yeye Gwajima anakuambia kwamba kama ni uonevu, anafanyiwa uonevu, hajafanya kitu kibaya. Alichofanya yeye ni kwamba ni kutetea haki za Watanzania, kwamba amekemea utekaji na mambo ambayo yanafanyika ambayo anaona kwa upande wake hayako sawa.
Ukiangalia kwa sababu si wa sasa hivi wote tuna akili timamu, na sasa hivi ni kipindi cha mitandao iko wazi. Yale ambayo alikuwa anafanya kanisani alikuwa anarushwa, na yeye mwenyewe alikuwa anarekodi na anarusha. Mambo aliyokuwa anazungumzia makanisani alikuwa anazungumzia siasa, na alikuwa anasema nitawakomesha, nitafanyaje. Kwa hiyo na waumini wanashangilia. Kwa hiyo kwanza ni kwamba ameingiza siasa katika nyumba ya ibada.
Kwa hiyo hiyo inawezekana ndio shida, na sio hayo mambo ambayo ya kukwambia utekaji.
Hiyo inaweza ikawa ni shida, kwa sababu hata ikitokea leo msikiti ukiingiza masuala ya kisiasa kwa mwenendo kama ule, kama vile kuichonganisha serikali na waumini, hata misikiti ina haki ya kufungiwa. Na ndio maana sisi tunasema kama viongozi wa dini kwamba tuangalie, kwa sababu tunafahamu maandiko, tunajua thamani ya amani ikoje. Huwezi ukaifananisha Tanzania na Burundi na Rwanda. Huwezi ukaifananisha Tanzania na Msumbiji. Mimi binafsi miongoni mwa watu ambao nishaikuwa mhanga Msumbiji, nishaikukaa jela mimi ya jeshi. Kwa hiyo tunafahamu amani ya Tanzania ilivyo. Kwa hiyo kama ikitokea mtu anataka kuichafua amani, hata sisi wote lazima tuungane kukemea hilo jambo. Kwa hiyo yeye alichoharibu ni kule kuingiza siasa, kuipeleka kanisani na kuwafanya wale waumini kama wao sasa ni washabiki wa kisiasa. Na ukiangalia video ziko wazi namna walivyokuwa wanashangilia na yeye, namna mapambano walivyokuwa wanayaleta, swala la kwamba wanajeshi walipe mishahara mizuri. Kwa nini asisemee bungeni? Na kama kweli ni utetezi, kwa nini asitetee wale ambao walienda Uganda? Mimi naye kaka yangu ambaye amepambana vita, ana mpaka alama za risasi, lakini anaishi maisha mabovu kijijini. Sasa unaposema leo kwamba wao wapewe mishahara mizuri, kwani kuna mwanajeshi amelalamika amepewa mshahara mbovu? Lakini huwezi ukafananisha wanaolipa mishahara sasa hivi na wale wanajeshi walioenda kujitolea vita Uganda. Kama angetaka angewatetea wale kwanza, ndio tuone ana haki ya kutetea. Na swala la kwamba utekaji angeanzia nyuma, asingeanzia kipindi cha Mama Samia. Kwa hiyo anaonekana kama vile anataka kupita shortcut. Kwa hiyo anataka apite njia ya mkato ili aweze kufahamika kwa haraka na watu wamuunge mkono. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tu Gwajima kuhusu masuala ya makanisa, mimi naamini yatafunguliwa, lakini kama kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe tu ili na yeye aweze kufunguliwa, watu waendelee na ibada zao. Hata mimi nashauri hilo. Kwa hiyo yeye asipite njia ya mkato kwa kutoa komandi kwamba kuitisha serikali kwamba itafungua kwa sababu yeye kasema. Na ndio maana hata alivyoahidi siku 10 mimi nitatoa jambo litawashangaza watu. Nimejaribu kusikiliza hata sijaona la kushangaza kwa sababu aliyezungumza ni aliyezungumza Polepole. Kwa hiyo hakuna la ajabu ambao amelizungumza pale. Kwa hiyo yeye amekuja kuthibitisha kwamba yeye anamuunga mkono Polepole aliyokuwa balozi. Kwa hiyo Sioni kwamba kuna pointi ya msingi ambayo amezungumzia.
Na kumuunga mkono kwa yale ambayo anazungumza Polepole, Gwajima kuzungumza kwamba anamuunga mkono Polepole kwa anayoyazungumza na anaona kwamba ni mzalendo namba moja ambaye anatetea haki za Watanzania. Unaona kuna usahihi wote Gwajima na yale ambayo anazungumza Polepole?
Mimi nilichokiona ni kwamba Gwajima na Polepole ni kama ni washirika. Kila mmoja ameamua kutoka kwa njia gani. Unaona, kila mmoja ameamua anaanzia njia gani. Kwa hiyo inaonekana kama kuna ushirika upo. Kwa hiyo jana amethibitisha kwamba yeye na Alfred Polepole wako pamoja, kwa sababu hoja za Alfred Polepole kama zinashabihiana na za kwake, kwa hiyo wamekuwa ni timu moja sasa. Kwa hiyo amethibitisha. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kwamba Gwajima mimi ninachomshauri kama kiongozi wa dini mwenzangu, nashauri kwamba yeye afuate masharti ambayo serikali imewaweka. Mimi naamini kwamba tunaishi chini ya sheria, na ndio maana sisi kama Waislamu, mfano sisi tunao tahadhari kubwa hasa masuala ya amani. Kwa mfano sisi kuna hadithi Mtume SAW anasema, la yudaghu mu'min min juhri wahidi marratain, a believer do not stung twice out of one and the same hole. Yani kwamba muumini hagongwi katika shimo moja mara mbili. Yani muumini wa kweli hawezi akagongwa, yani mfano ni nyoka au umeingiza mkono kwenye shimo ukagongwa na nyoka, alafu tena ukaja tena ukarudia tena. Kwa hiyo sisi tunao majanga ambayo Waislamu waliyapata kwa mihemko tu. Kwa hiyo kipindi hiki tunakuwa tuko makini sana, kwa sababu tunao mafundisho sahihi. Sasa kama Gwajima anaona kuna sehemu aliteleza, itakiwa irekebishe ile kule kuteleza kwake ili endelee na ibada zake. Akiamua kusimama kwenye siasa, asimame kwenye siasa, avae joho la siasa. Akiamua kwenye dini, avae joho la dini. Atakuwa ametenganisha kati ya dini na siasa pale. Lakini si kwamba ni kosa si kosa kwamba mtu wa dini kuzungumzia siasa, lakini unaizungumza kwa staili gani?